Katika mahusiano kunaweza kukawa na mihimili mingi ambayo inaweza kushikilia mahusiano yenu. Wengine mihimili inayoshikilia mahusiano yao ni pesa, wengine ni kazi, wengine ni urafiki, wengine ni madili, wengine ni misaada like mke wangu anaweza kuplani vizuri, wengine ni comedy. Yaani kila mtu ana muhimili wake, na mihimili mingine ukisikiza unaweza ukashangaa. Mimi nampendea tu huyu kaka, yaani huyu dada akilala, mimi nampenda tu huyu dada akilala mzuri kama malaika. Yaani anampenda tu akilala, yani kwa kamuoa amchukue amweke ndani kitandani ili amuangalie akiwa analala. Mwingine anasema hey, jamani huyu mkaka ana akili, akinipa watoto huyu mkaka. Yote na mingine ni mihimili mizuri hata kama hutaielewa, lakini kwa ni mihimili mizuri na inawasaidia. Leo hii mimi natamani nikwambie kwamba muhimili wako ukiwa ni Mungu, unaweza kumshawishi mwenza wako kwamba muhimili wa mahusiano yenu awe ni Mungu. Yaani mahusiano yetu sisi tuyafanye ya depend, yamtegemee Mungu. Kuna kuwaga na kahali fulani vika utoshelevu, kuna kuwaga na kahali fulani vika amani, kuna kuwaga na hali fulani unexplainable, yani huwezi kuelezea, lakini mimi nakushauri pamoja na hicho ambacho kimekuwa ni muhimili kimewakutanisha mpaka leo mko pamoja, mfanye Mungu awe sehemu kubwa ya mahusiano yako, hautajuta. Usiponisikiliza kuna siku utanikumbuka. Naitwa Aaron, Aaron.